Kaa kijanja right now. Ukiwa Japan, vitu gani ambavyo utakiwi kuvifanya kama utakuwa yes unatumia mtandao wako wa Instagram, kwa sababu unaweza ukajikuta umetupwa ndani, umetupwa jela.
Japan. Selo.
Yes. Kaa kijanja right now na Gibson Kawago.
Oho.
Oi, yeah, what's up the people of Kakijanja? Mimi ni Gibson Kawago, moja kwa moja kutoka City of Waga, na leo kwenye Kakijanja tunatoka moja kwa moja kutoka Japan. Watu wengi sana kwenye mtandao tumekuwa tukiona watu wakitumia lugha nzito sana, mpaka sometimes wakati wa kusikiliza, hata kama upo kwenye basi inabidi uweke earphone usikilize, kwa sababu watu wakiona unasikiliza basi watakuchukulia tofauti. Hii ni kutokana na watu wengi sasa hivi kuweza kutumia lugha za matusi kuwa kitu cha kawaida sana. Yaani sasa hivi mtu yoyote akiposti kitu kama msanii ama television kubwa kama Wasafi TV ama Wasafi Media, ukiingia kwenye page utakuta kwenye comments ukiscroll utakutana na baadhi ya matusi, watu tu wanaandika tu wakiwa wanataka. Sasa huko Japan wameona kabisa hilo ni tatizo kubwa, lakini watu hawawezi kuelewa kwa kuambiwa. Basi vitendo vimeanza, ambapo Alhamisi iliyopita sheria imepita kwamba ukitukana kwenye mtandao unaenda jela moja kwa moja. Hii imekaaje? Ni kwamba endapo utaandika kitu chochote chenye matusi kwenye mtandao ama utatuma clip yote ambayo inatukana, basi watu wa cyber security wanascan halafu wanakufuatilia. Baada ya kukufuatilia utakamatwa, na baada ya kukamatwa unapelekwa jela. Na jela yake ilivyokaa ni kwamba unawekwa ndani ili ujifunze kwamba kosa ulilofanya halitakiwi kufanywa. Lakini pia hapo hapo unapigwa fine ambayo kwa sasa hivi wanapigwa fine ya dola 80 mpaka dola 100 ambayo inaenda around 240,000, 250,000, kitu ambacho watu pia wamelalamika kwamba hela ni ndogo, inatakiwa ipande ili watu waone kosa ni kubwa. Lakini kitu kikubwa zaidi ambacho kinahusisha teknolojia hapa ni kwamba endapo utakamatwa na utapata dhamana, ukiwa kwenye dhamana unafungwa GPS, ambayo GPS hiyo huwezi kuitoa. GPS ni nini? GPS ni device ambayo inaweza kumtrack mtu ama kitu popote kinapokwenda. Kwa hiyo utafungwa kwenye mguu wako ama mkono wako na huwezi kuitoa hata unapolala. Kwa hiyo kila sehemu unapoenda wanakuwa na kutrack. Hii wameiweka ili mtu usije ukapata dhamana alafu ukakimbia nchi ama ukahama sehemu. Kwa hiyo ukiwa na GPS hii huruhusiwi kwenda sehemu za airport na huruhusiwi kwenda sehemu za bandari, na pia kuna baadhi ya miji hauruhusiwi kuingia. Kwa hiyo endapo itaonekana GPS yako inaelekea sehemu za bandari, utakamatwa kwa kosa lingine tena la kuvunja sheria ya kwenda bandarini na GPS ama kwenda airport na GPS ama kwenda mji fulani na GPS, na utapigwa sasa fine ya kwenda jela kwa mwaka mzima. Kwa hiyo kama umekataa kufuata sheria ndogo, basi unapata kubwa zaidi wakati na ukitoka tena ile ndogo unaenda kuitegemea. Aha, vipi tuilete hii Tanzania? Na wale ambao tunatumia mitandao ya kijamii, hebu tuangalie hapa, tupige sensa ya chapu. Ni watu wangapi wataingia huko kwenye hii? Ni wangapi watakamatwa na ni wangapi wanatukana na mpaka sasa hapa wanaendelea kuandika vitu kama hivi? Toa comment zako hapa hapa kwenye Wasafi FM. Ulikuwa na mimi Gibson Kawago, moja kwa moja kutoka the only city in town, tunaita City of Waga, and see you next time.
The Switch.